Yeah, walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni we penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli.
E bwana, tumeona mwanamuziki Ibraah Chinga ambaye ni uzao wa kwanza kabisa wa mwanamuziki Harmonize. Chinga bwana ameachia ngoma yake ikiwa ndo kwanza mwaka umeanza, na wengi walizungumza kwamba Ibraah amepotea kwenye game, la sivyo aondoke pale Konde Gang anabaniwa. Lakini sasa tumeona kabisa Harmonize ameonyesha kwamba bwana, mimi huyu kijana simbanii wala sina kwamba labda na kuna kipingamizi chochote, ila sasa hivi Chinga is back. Ngoma hiyo hapo inaitwa Dharau. Nini maoni yako Mr. Pimbi? Nadhani wengi wameona na wametoa maoni kuhusu hii ngoma ambayo Chinga amemshirikisha Harmonize mwenyewe boss, au sio? Karibu.
Ujue kuna watu wengi sana walikuwa wanaongea maneno mengi sana kwamba oh, Harmonize hampi nafasi Ibraah, Harmonize hampromote Ibraah. Mimi niliwahi kusema kila kitu kina hatua zake, yaani usifosi maji yapande mlima, alafu usifosi namna ambavyo lebo zingine zinavyofanya mziki na zinavyotumia njia ya kufanya mziki, na lebo ya Konde Gang na yenyewe itumie njia hizo hizo. Kila mtu ana njia zake. Sasa nadhani huu wimbo wa Dharau wa kwake Ibraah akimshirikisha Harmonize umetoa somo kubwa sana kwa watu. Kwanza, to be honest, ukitoa I Made It, wimbo wa Ibraah na Harmonize ndio the best song. Kwa nini nakwambia? Kwanza angalia Harmonize alivyotembea katika ule wimbo, kinyamwezi sana. Lakini ukiachilia mbali Harmonize alivyotembea katika ule wimbo, msikilize Ibraah, unamsikia Ibraah tofauti na Ibraah ambaye tumemzoea, kaja kivingine. Lakini kitu ambacho wamenifurahisha, ukiangalia ile video lyrics, yule director sijui ni nani, apewe maua yake. Nakwambia director aliyebuni kile kitu katika ile video lyrics apewe maua yake. Niulize kwa nini?
Kwa nini boss?
Angalia ile drama iliyotengenezwa pale, angalia character zilizowekwa pale, angalia character ya Gigy Money, angalia character ya Harmonize. Ni balaa. Gigy Money anavuta sigara na shauti. Konde Boy amekaa ametulia tu hivi kwenye ndinga,
Ni kwamba Harmonize ilionekana ameoa ama yupo kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ni akili zimesharuka,
akili zimesharuka zimeshafyatuka, na hayo maisha yapo tunaona. Gigy Money ana shauti tu huku anavuta sigara eh?
Kwamba Konde Boy inafika muda anaziba masikio kabisa, anaona mbona kama si huyu mwanamke gani huyu?
Anaziba masikio. Ni ubunifu wa hali ya juu ambao yule director pamoja na Harmonize wamekifanya katika ile nyimbo. Lakini ukiachana na Gigy Money pamoja na Harmonize ambao kiukweli wametisha sana. Mimi sijawahi kuona wasanii walioipatia character. Nikisema character, wale watu wa movie wananielewa. Sijawahi kuona msanii aliyevaa character katika video kama Harmonize na Gigy Money walichokifanya. Very good, 100% wametenda kila kitu. Mpaka kuna muda kuna watu walikuwa wananiambia hii ndo video.
We.
Watu wananiambia hii ndo video. Sasa Harmonize atatoa. Nikamwambia jamani, hiyo ni lyrics. Video kamili bado. Movie linakuja. Video yenyewe kamili bado. Sasa tutoke kwa Gigy Money, tutoke kwa Harmonize, njoo kwa Ibraah pamoja na Nelly Kiwelu.
Okay.
Yule mama ni hatari.
Ni binti wa Huba huyu.
Mtoto wa Huba yule.
Muona mle Nelly akiwa amekaa pale kama anataka kumzaba vibao hivi Chinga.
Yule kapikwa na director mmoja anaitwa Azizi Nelly. Yaani yale mmeyaona kwenye video ya Ibraah Dharau aliyomshirikisha Harmonize, yale ndo yanapatikana Huba. Mtoto kamvuruga nani Chinga. Chinga kachanganikiwa. Simu mtoto anaenda kupokelea huko. Akija Chinga kachanganikiwa. Wametoka out. Kiukweli mimi sijawahi kuona wimbo ambao umetendewa haki katika video lyrics kama wimbo huu. I swear to God. Sio kwa sababu mimi ni Konde Gang, sio kwa sababu mimi ni shabiki wa Harmonize, lakini kiukweli na uhalisia Harmonize na Chinga wametisha sana katika hii video.
Wameua.
Yaani Na hakuna mahala ambako walikopatia kama zile character Gigy Money, Nelly wamemaliza.
Sawa. Wengi wamempongeza Harmonize kumchukua Gigy Money na kumweka kwenye hii video ya Ibraah kwa sababu Gigy Money anaonekana muda mwingi anatumiwa na upande wa pili, lakini huenda kule maokoto hapati. Ndio maana sasa Gigy Money anacheza kote kote na ameona Konde Gang ndio huenda kukampa manufaa. Hii imekaaje?
Gigy Money sasa hivi hachezi kote kote. Gigy Money sasa hivi Konde Gang. Anacheza Konde Gang. Nyie si mlisema nipe mkono tushindane? Uniwezi kiserikali, tunanunua mmoja baada ya mwingine. Tunanunua mmoja baada ya tayari Gigy Money Konde Gang. Unataka nini?
Sawa sawa. Sawa, kuna jamaa moja au take two hapo hapo. Sawa, niliona jana Chinga alipost clip ya wimbo akasema kwamba wengi wanazungumza, wanatoa maoni kwamba mimi Chinga nimemzima, yani nimemfunika nani bosi humu ndani, japo ngoma ni ya kwake.
Hakuna alichomfunika. Mimi naona wote wameenda sawa na bato ilikuwa iko sawa na kila kitu kimeenda vizuri. So binafsi yangu Mr. Pimbi nasema hivi, Harmonize amefanya vizuri, Chinga amefanya vizuri, wote wamefanya vizuri.
Sasa hapo hapo huyu Gigy Money angecheza na inawaka. Sasa Gigy Money angecheza na Chinga kule, alafu Nelly akaja kucheza na Harmonize. Ingekuwaje hapo?
Kuna kitu kinaitwa matching character. Ukiangalia drama za Harmonize zinaendana na Gigy Money.
We, wote micharuko.
Wote micharuko. Ukimwangalia Nelly, ukimwangalia Chinga, wana match.
Yaani kama wamepoa tuseme.
Ndo kazi ya director hiyo. Anaangalia matching character.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kilikuwa perfect.
Sawa sawa. Tumeona madirector wengi wanafeli mambo ya matching character au sio matching ama matching character, wengi wanafeli huko. Unadhani kitu gani ambacho madirector wengi hawana, yani wanakwama, wanafeli kwenye ubunifu kama huu ambao unaonekana kwenye nyimbo mbalimbali za Harmonize, na unaona kabisa hii ngoma ya I Made It ya Harmonize, director Ivan nadhani amefanya kitu kizuri sana.
Wengi wanafeli kwa sababu unajua video inahitaji creativity hali ya juu, inahitaji ujipe muda wa kufikiria, lakini inahitaji uwe na timu. Kwa hiyo madirector wengi wanakosa timu ya kuwazunguka, umeelewa? Lakini mimi nimefurahi sana huyu director alichokifanya katika hii video, lakini pia Harmonize pia lazima atakuwa amechangia, Ibraah watakuwa ni watu ambao wamechangia, umeelewa? Kwa hiyo to be honest, kwangu mimi binafsi huyu director katisha, Harmonize ametisha, Ibraah ametisha, Nelly, Gigy Money 100%.
Sawa. Chinga kama hivyo anasema Chinga is back. Unadhani Chinga aje na ngoma ya mfumo gani baada ya hii kutoka Dharau?
Inategemeana na wakati huo soko linataka nini. Kwa hiyo Chinga anachotokea kuangalia, aangalie wakati huo soko hili linataka kitu gani. Soko likitaka kitu hiki, na wewe njoo na kitu hiki. Sababu unaweza ukaja na wimbo mzuri, lakini kwa katika nyakati hizo sio soko linalotaka wimbo huo au mahadhi hayo. Kwa hiyo yeye Chinga awe anaangalia upepo unaendaje.
Sawa, kuna jamaa mmoja alicomment kwamba ukifanya collab na Harmonize lazima uende mbali na usipofanya collab na Harmonize lazima ngoma yako iumbe. Hii imekaaje?
Ni sahihi. Angalia watu wote waliofanya collab na Harmonize, wote wameenda mbali. Wote. Angalia Kontawa, muangalie Tundamani, angalia watu kibao.
Wanapepea tu.
Yule ni teacher.
Okay.
Poison.
Inanikumbusha, okay. Inanikumbusha kwenye ile nyimbo yake ya Teacher Konde.
Nakwambia yule ni teacher na yule ni poison.
Okay. Sawa, kwa kumalizia, unamwambia nini Chinga kwenye mziki wake? Aongeze kitu gani na abadilishe kitu gani ili mziki wake unyooke, ukae kwenye reli?
Chinga ni mmoja wa wasanii wazuri sana, mmoja wa wasanii wakubwa sana. Kuna milunzi nje inapigwa mingi, milunzi ya kumpoteza Chinga. Yeye Chinga afocus, akae na Harmonize, atulie, aache kusikiliza milunzi ya nje, atapotea kama wengine walivyopotea. Yeye Chinga atulie. Umeona kama hivyo watu wameongea sana, lakini goma hilo hapo limeenda mjini. Goma la Chinga na Harmonize limeenda mjini. Unataka nini?
Okay. Goma ndio hilo hapo lipo mjini na watu wanaona kwenye all digital platform goma linapepea.
Goma linapepea, unataka nini? Sasa angesikiliza milunzi Chinga ingekuwaje? Saizi angekuwa yuko wapi?
Ondoka hapo kijana.
Ondoka, unapotezewa muda, sijui nini. Goma hilo hapo, shindaneni nalo.
Harmonize anajipromoti mwenyewe tu.
Anajipromote. Haya, huyo hapo sasa. Kamleta tena, kamleta Chinga. Mimi nakwambia, kamleta Chinga katika nyakati ngumu. Kuna wimbo wa Mapozi, kuna wimbo wa I Made It, kuna wimbo wa Away alioshirikiana Harmonize pamoja na Marioo, alafu Momo Chinga kaingia na Chinga kapenya. Unataka nini?
Bwana, comment hapo chini ni muhimu kweli kweli. Hayo yalikuwa ni maoni ya Mr. Pimbi baada ya kuona video ya dharau ya Chinga ambaye ni uzao wa kwanza kabisa wa mwanamuziki Harmonize. Chinga ameachia ngoma, nadhani wengi mmeona. Cha muhimu ni kwamba endeleeni kucheki hapo harakati, lakini pia comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Tunashukuru sana, au sio bwana Mister? Unyama ni mwingi sana.
Yeah. Walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli.